Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.
Kutoka jela.
Eh.
What happened?
Holy Ghost.
Soka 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 kidogo.
He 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 he.
Mimi Kasogole sipendi kubeba ujinga.
Naelewa mkubwa.
Unanielewa?
Huyu anafanya nini huku?
Vile sipendi kubeba ujinga, eh?
He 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 he.
Sipendi kubeba ujinga. Na lazima uongee ukweli. Ile kitu wewe unajua unajua.
He.
Huyu ndiye unasema ako naye?
Eh.
Eh?
We, niko na nani mimi? We unajua umeniharibia maisha yangu wewe.
Acha kupiga acha na vita.
Uliniharibia maisha yangu wewe.
Acha kuruka hapa kama pasia, kama panya. Hebu keti pale na usinikasirishe.
He he he.
Nataka kuona my true colors.
Hapana mkubwa.
You want to see my true colors, Kasogole?
Hapana mkubwa.
Nataka uongee na yeye. Nataka nijue ni nini ilikuleta hapa na nijue kwa nini haukuniambia venye ananiambia. Na nikitoka hapa nataka jibu.
Anakuambia aje?
Mimi nimekuambia nataka jibu. Si wewe unamjua?
Eh, mimi najua nyang'au sana. We, nini imekuleta huku?
Nilikuwa nakuja kuongea na Senior.
Mkubwa. Wewe amekwambia nini?
Ongea na yeye.
Umemwambia nini?
Ameniuliza Charles yako wapi? Nikamwambia nilimuuzia Gaddafi.
Wewe unajua aliuziwa Gaddafi?
Hizi ni mambo yake hii. We, si wewe ndio ulifanya hiyo mambo yote zilikuwa yako?
Sikia. Si unajua mahali niliuza Charles?
Oh, oh.
Niliuzia Gaddafi.
We.
Unajua Ibrahim?
We.
Si ni wewe unajua Ibrahim mahali yako?
Nawajua, nawajua.
Na si unajua Ibrahim mahali yako?
Na oh, mimi sijui penye yako. Wewe si ndio ulikuwa na yeye? Wewe unataka tena kuniharibia maisha yangu tena, si ndio? Unataka kuniharibia maisha yangu tena, si ndio? Umenikujia uniharibia maisha tena, si ndio? Eh?
Ati nimekukujia nikuharibie maisha. Mimi nilikuwa nimekuja kwa sikuwa najua kama uko hapa.
Wewe si ndio uliniharibia maisha? Ibrahim, mimi ulinipea Ibrahim. Wewe si ndio unakumbuka ile siku tukikosananga na wewe?
Yeah.
Eh?
Mm.
Si unakumbuka tukikosana?
Yeah.
Na nini waza nya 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 nya, niko na Ibrahim na wapi?
Na si unajua Charles mahali yako?
Me, I'm a changed man. A well focused man. Saizi na we.
Kasogole. Kuna ukweli nataka kujua hapa. Na mimi sitaki mtu mwenye atadanganya.
Mkubwa. Mkubwa, I'm ready to be honest.
Kwa sababu si umekuja hapa na umekuwa ukikula venye unataka. Asubuhi ulikula mayai.
Eh.
Hii gasi unadhani inaikagwa na mate?
Hapana mkubwa.
Eh. Si niliona ukipika mayai?
Mkubwa, eh.
Eh?
Eh.
Ni kweli?
Na, eh.
Sasa mimi nataka nikuulize. Huyu mtu mnajuana aje?
Huyu ndo alinichukuanga hii shetani ya mtu hii.
Mlipatana na yeye aje ndio
Hii tulipatananga naye kwa barabara, ikanisalimianga na mkono wa left. Mimi kutoka hiyo siku nikajipatanga kwa ushetani, kwa ugoma, goma eno. Hiyo siku tulikuwa nafanya vitu nyingi sana mkubwa. Nilikuwa nimeelezeanga mtume Elvis. Huyu amefanya nimetesa hadi watoto wenyewe. Watoto wadogo sana. Tukiuzia watu huko.
Okay.
Tukaroga watu wengi sana. Haya, tukashikanga nani kina huyo Charles na Ibrahim. Tukakosananga na yeye juu ya kunini huyo alikuwa aitwaje? Si uongee hadi wewe.
Usinikanyage. Unasikia?
We. You are a demon now.
Usikuwa ati uko na sikia nikwambie.
Usinya nini yo? You are a demon.
Hebu keti chini Kasogole. Kwambia kitu yote inafanyikaga kwa giza lazima itakuja to the rightness. Sawa?
Siku za mwizi ni
Nyamaza. Hebu rudia kitu umeniambia. Na kabla uniambie kitu ambacho nataka kusikia kutoka kwako. Endelea.
Hii jamaa hii kimzee hiki kinajitaa mafi ngumu. Huyu akaniingizanga huko. Sasa kazi yake ilikuwa kunitumia. Kazi kama hizo Kazi ndogo ndogo kama hizo kushika kina Charles ni mimi alikuwa ananiachia kufanya kina nani Charles akuwe confused. Mi sana sana yangu ilikuwa akuwe confused. Haya,
Mlikuwa mnafanyia hiyo maneno wapi?
Unajua mi mambo yake alikuwa anapeleka kichaka fulani na huku hadi Kitui sana sana, na huko kwake Kilifi.
Anaishi Kilifi.
Yeah, kwake ni Kilifi.
Umesema kwako ni wapi?
Ni hapo sasa ni unajua umenichanganya ukianza kunipiga. Si Kasogole ndio huyo atakwambia ukweli.
So wewe hutaki kuniambia ukweli?
Ni Kilifi, huyo anapajua.
Najua kwake kabisa.
Kitui ni kwa nani?
Kitui ni huko kwa hizo mnaitanga matango, mnaitanga aje hizo vitu zenyu? Hizo vitu zao. Ni kama headquarters, penye headquarters iko, lakini sasa kwake main ni Kilifi. Na huyu mzee ako na hadi bibi, na hadi bibi yake ako na hizo mambo.
Pia bibi yake ni mchawi.
Pia bibi yake ni mchawi.
Bibi yake anaitwa mama nani?
Oi, ni mama
Isa.
Mama Nesa.
Tunaona? Sasa mimi kazi yangu mkubwa ilikuwa confuse hawa watu. Akina Ibrahim wasirudishe fahamu. Haya, before ndio nikuje huku, before mtume aniombee, alikuwa amenituma nikuje mtume nikuje nimchanganishe. Haya, vile aliona nimeshindwa, juu nakumbuka nilikuja huku mara mbili. Ile ya kwanza na nikatorokanga. Hiyo siku huyu akasema nimeanza kuwa failure. Akachukuanga Ibrahim akampeleka Kilifi direct. Huyo Kilifi penye alimpeleka hiyo room, mimi siwezi ingia. Hiyo lazima tu.
So Ibrahim unajua kwenye yako.
Mimi najua penye yako. Hadi Charles.
Ibrahim ako Kilifi ama ako Kitui?
Charles ndo ako Kitui.
Charles ako Kitui.
Na penye ameweka mimi saizi siwezi ingia huko na Kilifi. Mimi najua.
Kasogole. Itabidi uongee ukweli. Ama niite makarao saa hii waongee ukweli. Mbona hujai niambie kitu kama hiyo?
Mkubwa nilikwambia aje? Haya.
Sitaki.
Mkubwa acha niendee simu.
Uongee ujinga hapa.
Acha niendee simu.
Simu ya nini?
Nilikutumia message asubuhi mkubwa.
Ukaniambia aje?
Nikakwambia nataka kuongea na wewe. Nilikutumia message sikukutumia. Naweza onyeshana?
Nataka nikuulize swali moja. Na sitaki uropoka ropoke hapa. Umeniambia huyu ni anajua kwenye Ibrahim wako.
Ifa.
Wewe si ni uko na uzuli ni double cross wewe.
Si ndivyo unamueleza.
Suli wewe ulinirukanga ukachukua.
Na si unaendelea kumueleza.
Hapana, wewe ulichukua ukaniruka.
Na si unaendelea kumueleza.
Aya, hadi akachukua, naona kuna nguvu nilikuwa nayo.
Okay.
Akachukua hadi hiyo nguvu. Sulinitoanga hadi nguvu. Sulinitoa nguvu.
Kuna vile
Mimi nimekuuliza swali.
Si ujibu vile Nasema.
Unijibu kwanza, sulinitoanga nguvu. Hapana, nijibu swali, sulinitoa nguvu.
Kasogole, mimi nataka muongee ukweli.
Sikujibu.
Kama sio, hebu kwanza keti hapa. Lazima muongee ukweli.
Acha mkubwa, mimi si unajua sasa hivi nimechange.
Mimi nataka tu nijue tutoke saa hii tuende. Nikachukue yule mtu wangu.
Mkubwa, si mimi niko naye, ende ako na yeye.
Na kama hutaongea ukweli Kasogole, ile kitu unajua itakuja kukuleta kwa shida.
Mkubwa, mimi naongea ukweli.
Ongea na yeye, mimi nataka uongee.
We, si wewe ndio unajua penye watu wako.
Lakini si unajua kwangu.
Mimi najua kwako.
Si unaulizwa hivyo na si unaulizwa hivyo.
Mimi najua penye bibi yako wako.
Na si unaulizwa hivyo.
Na huyo bibi yako hiyo ni war. That is a spiritual war. Na lazima nitamwendea.
Na si unaulizwa hivyo.
Nini hiyo?
Unaulizwa kama unajua kwangu.
Wewe si ndio uliwachukua, uliniambia uliwapeleka Kilifi, si ndio?
Ibrahim.
Ibrahim, si ndio? Ulimpeleka Kilifi.
Eh.
Lakini huko penye ulimpeleka ulishanionyesha hiyo mahali pako kwa pasiri.
Si unajua nyumba, si unajua nyumba?
Hujanionyesha we. Mimi najua kwako kwa nyumba, kwa nyumba yako.
Eh. Eh.
Kweli yako kwa nyumba yako?
Hapana, si ako huko chini.
Ah, kwa nyumba yako.
Ako hapo chini.
Hayuko kwa nyumba yako, si ndio? Si wewe ndo Kilifi kweli, Kilifi uko na nyumba moja wewe?
Si niko na mbili hapo na hapo mahali pengine.
Mimi najua yako ya pili, si najua tu hiyo moja penye bibi yako ako.
Si ndio ako na Charles?
Na nani eh?
Si ndio ako naye Ibrahim?
Nani yo? Mkubwa asikie hiyo. Mkubwa. Ati nani ako na, unasikia anasema sasa bibi yake ndio ako na Charles. Si unaona huyu mzee ako confused, ajui kenye anasema.
Ibrahim.
Mzee, hebu ongea ukweli.
Nasema
Nini imekuleta hapa?
Unasikia, umesikia sasa amesema bibi yake?
Sikiza, sikiza mzee. Mzee.
Yeah.
Unajua mimi I don't joke. Sawa? Na sitaki nikufanyie kitu baya.
I need to pray.
Because you are an evil.
Who want to change to know Jesus.
You need to pray.
Why don't you speak the truth?
Sinakwambia ukweli na unasikia umeambiwa hata vile ume
Why?
Mimi najua penye wewe unajua penye mimi najua nyumba yako za siri.
Bibi yako anaishi wapi?
Kilifi.
Mkubwa, I think hadi hiyo bibi yake tunafaa tumtafute hadi yeye.
Pastor, usiniangushe man.
Zakata labadoza kai.
Usiniangushe.
You are a demon and we need to fight you.
Kwanza omba.
Hi. My Lord and my God, Jehovah Jireh. I come before you, Jehovah, Lord, my and my God, Jehovah. For you said, I will pray and I pray and pray, pray and pray and pray. Oh, I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. And if I don't pray, Satan will take my prayer. Zakata la badosha tali la paya. Marinda badosha kati la pila paradosa tali. My God and my God, I ask for your fire. Naitisha moto yako, naitisha moto yako, naitisha moto yako, naitisha moto yako, naitisha moto yako. Rabadoza tali la bila badoza kaya. Impadado sitalipa paradosha taya. Makataya daidadadoza tali. Mariva la doza taya. Marida la deza taya. My Lord and my God, I come before you. I come before you. I come before you, Jehovah. For you are the King of Kings. For you are the Lord my God. Are you not the same God, Father, that you remove demons, Jehovah? Are you not the same God that you forgive me, Jehovah? Are you not the same God that gave me gifts, Jehovah? Are you not the same God that blessed Ananias? For are you not the same God that you blessed Abraham, Jehovah, my Lord and God, Father? Father, for I pray for this man. I pray for this demonic man. I pray for this demonic man. I ask for fire, Jehovah. For you said, Father, that your word is the sword of the Spirit, Jehovah. That your word is the Spirit, is the sword of the Spirit, Jehovah. Your word is the sword of the Spirit, Jehovah. I use it in the mighty name of Jesus. I use it in the mighty name of Jesus. Rakata labadosataya, imprahadi la pia, imprehede de dadu sitaya, imprahida dadosataya, imprahida dadosataya, imprahida dadosataya, imprahida dadosataya. I need to ashame you. I need to ashame the devil.
Wacha kunifanya hivyo wewe.
I need to ashame you. I need haradosataya, imprahida, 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 imprahida.
Wacha kunifanya hivyo wewe. Wacha kunifanya hivyo wewe. Wajua umenikanyaga hapa, unanifanya hivyo na hizi magoti zako wewe.
Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire.
Unasikia? Unasikia?
Arado Sataya. Thank you, Lord. Thank you, my God. I can feel your presence, Jehovah. I can feel your presence, Jehovah. Walk with me, my Lord. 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 I declare and declare. I declare and declare by grace, by anointing, by fresh. Hallelujah. In the mighty name of Jesus Christ, that this demonic man has no power over us.
Wewe ukiniumiza tutakosana mimi na wewe. Wacha kujifanya tunaomba hapa. Hiyo haiwezi nisikia.
You have no power over us. Any spirit of confusion that you are trying to bring, I speak prophetically, it will not.
Unasikia?
Hallelujah. It will not be able. You are not going to be capable of doing any demonic stuff upon us. Hey, Shakata Ladies. You demon, I speak to you now. I speak to you now, you demon. You have no power to us.
Kasogole. Unajua ni kwa nini nimekuambia uombe?
Hallelujah.
Kwa sababu nataka whatever you are going to declare here, it is of truth and of reality.
Yes.
My brother, wakati nimeongea na huyu amesema ya kwamba mliuza Charles. Ni ukweli mliuza Charles?
Hiyo ilikuwa mambo yake.
Aliuza?
Eh.
Yes ama no?
Mi sijui kama aliuza.
Aliuza Charles wapi?
Ah, mi sijui kama aliuza. Mimi si nimekwambia after alini double cross.
Huyu anajua kama uliuza Charles?
Mi sijui.
Eh, anajua nini.
Mi najua nini wewe? Mzee, acha kuniekelea. Unataka kuniharibia maisha mbona tena?
Wakati nilikuja, sikia.
Unataka kuniharibia maisha juu nilitoka kwako.
Sikia. Wakati tuongee ukweli.
Mimi si wako, mimi ni wa Yesu saizi.
Sawa.
Mbona unataka kuniharibia? Si uongee tu ukweli. Speak the truth and the truth will let you to be free. Your entire days of your life. Mbona udanganye?
Wakati nimeambia, nimesema ndaongea ukweli. Sikia.
Mimi labda kama ulikuwa mimi kama ulikuwa umeniroga tena.
Nilikuwa nimekuachia watu wawili. Venye nimekuachia watu wawili, nikakuja nikapata huyu mmoja umemuuza Charles. Nikakwambia kuna mtu atakujia Charles. Akakupatia 1.5.
Mimi nilimuuza. Na nikapeleka wapi pesa?
Akakupea 1.5. Huyo mtu nikakwambia Ibrahim ndaenda naye, ndio muachwe kwanza uongee na huyo mtu ulimpatia Charles, na nikakwambia au mjui, si unamjua
Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Si useme nani huyo?
Gaddafi, unamjua
Gaddafi mkubwa ndio ujue mtu anadanganya. Mimi sijaionana na Gaddafi. Yeye mwenyewe alikuwa ananikataza kuonana na Gaddafi.
Gaddafi anaishi wapi? Gaddafi anaishi wapi?
Huyu mkubwa asikudanganya, anajua penye Gaddafi yako.
Gaddafi?
So ulikuwa unaniambia nisikufuate unaenda kwa Gaddafi?
Gaddafi ako na makao Mombasa, ako na makao hapo Mombasa.
Si unaona? Wote ni huko tu place moja.
Sasa ndio nakuuliza. Na mimi sitaki ujinga. Ibrahim umesema kwa wapi?
Ibrahim ako Mombasa.
Uko Mombasa.
Unasikia? Mkubwa mtu anakuchanganya.
Kilifi.
Na bibi yako ako na Charles.
Bibi yako ni yako na Charles?
Hapana.
Akona?
Ako na Ibrahim.
Wanafanya nini naye?
Mkubwa unasikia?
Unaweza tupeleka saa hii twende tuone Ibrahim.
Shakatala badosa taya.
Chenye nilikuwa nakujia kwako kwanza tu, ndio nilikuwa nataka tuongee.
Ulikuwa umekujia nini?
Nilikuwa nataka tuongee mimi na wewe.
Unipe hiyo mic. Nilikuwa nataka tuongee nini?
Kwanza unisamehe.
Unaitiza msamaha by force?
Hapana.
Nimekusamehe.
Na umeniumiza.
Nimekuumiza wapi?
Umeniumiza.
Wapi?
Kule wachawi wanaumia.
Naona.
So unatakaje?
Sasa mimi nimekuja kwako na uzuri. Sijakuja na ubaya. Na nikakwambia najua hao watu mahali wako. Najua Charles.
Uko sure unakuja? I'm still waiting. Okay.
Ibrahim. Najua mahali yako.
Hebu amua kuongea ukweli. Niambie kwenye Ibrahim wako.
Nakwambia Ibrahim ako Mombasa.
Mombasa wapi?
Huko Kilifi.
Na Charles?
Charles Gaddafi
Gaddafi yako wapi?
kwake ni Mombasa. Yeye anakujanga akienda.
Kuna vile unaweza leta Ibrahim huko na mimi nikusamehe.
Hapana. Hapana.
Kwa nini? Kwa nini?
Ule ako huko ni Charles.
I think nani mpizi?
Yes.
Hebu nitie Elvis.
Mkubwa.
Ati ile simu yake ilikataa kuwaka.
Ya nani?
Nyamulichukua.
Inawaka lakini inasumbua details.
Hebu ilete.
Ya, hata imezima.
Ni demon, ni demon, demon, demon you are.
Hii yenye iko hapa mkubwa si yenye niliweka hapa. Hii ni yangu, hii ni ile yangu imeharibika. Usikii si hiyo ni hapa.
Unafaa uokoke mzee.
Si ulikuwa umenipea hiyo simu.
Kasongore, umeona hiyo simu kweli? Si ilikuwa pale juu?
Eh. Ilikuwa pale hivyo, ilikuwa hapo hivyo.
Na imeenda wapi?
Hebu iangalie.
Na imeenda wapi?
Simu yako si ilikuwa inawaka wakichukua.
Mbona sasa hii haiwaki?
Ai, Pinzi. Ilikuwa hapa hivi.
Simu za uchawi.
Ni simu za uchawi.
Nikishika ndio inaweza waka.
Hebu iangalie vizuri.
Kwanza Tycoon, Pinzi, ulikuwa umeweka hapa hivi katikati.
Angalia, ilikuwa hapo kwa Bible.
Umeiona?
Eh, nimeiona. Kuna penye tuliweka.
Mbona hii simu yako inakataa kufunguka?
Imezima kabisa.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.